Wewe meneja.
Yangu ya bahati yangu Mwenyezi Mungu alonipa nitaitumia. Kuna wengine anaweza kuwa katika kundi lenu, kuna mmoja tu anawajali, yuko karibu na nyie. Kumbe Mungu ndo kawajalia kupitia huyo nyinyi mkafanyaje? Mkafanikiwa. Sasa hapo problem inakuwa kwenye uvumilivu. Mnamtrust au hamumtrust? Kwa sababu maisha yana aina 5 6 ya mafanikio. Mungu anajua njia ipi anakupa wewe katika kufanikiwa. So mimi nilijitambua, nilikuwa najiona kabisa. Nilipotoka nangu mbali, hamna mtu ambaye ingekuwa picha hapa, hamna mtu ambaye angeamini. Leo hii niko na nyinyi wanangu, lakini hamna hata mwanangu mmoja wa kijijini hapa. Mimi nimetoka kijijini pia, ndani ndani kabisa. Maisha niliyopitia najua mwenyewe, lakini ni sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kuchoka kumwamini Mwenyezi Mungu, japokuwa mnaona jamaa na maeleni nini, lakini wanangu mimi na believe sana for God. I'm telling you true. Na msimamo kiasi ambacho nishaishi maisha yote. Kuna kitu hapa nakiongea, kuna watu wengine wanajua mimi nilikuwa nani, nikabadilika baadaye nikawa nani, na katika kuwa hizo makundi yote nilikuwa naishi, kutokana na njia ya maisha ni ndefu, nilikuwa naweza kumaintain akili yangu na kufocus bila kutoka kwenye njia, na mpaka nimefika hapa. Makofi kwanza kwangu. So kitu pekee cha kuzingatia, aminini maneno, au sio? Mwenyezi Mungu anapowabariki kwa kuwaweka pamoja, labda mmekuwa mmejikuta tu mmekuwa close, kujua Mwenyezi Mungu na kitu chenu kakiweka. Msiokiane wivu, msibato, wote kuweni kitu kimoja na kuweni na moyo mmoja wa kukubaliana, kwa sababu why automatically mmekuwa pamoja, mna mechi na mnafanya vitu pamoja. It means this is blessing. So zingatia wana, usiwe fake, kuwa real, kuwa na upendo. Na katika kitu kigumu kwenye maisha, mnapokuwa pamoja au njia ya mafanikio pamoja, katika kuona mwenzio akiwa anatangulia, wewe mmoja kuanza kuwa na ameona ukweli wa maisha yangu. Mimi nilikuwa na mwanangu anaitwa Boka, anacheza kuliko mimi. Mwanangu Kitundu anamjua. Kitundu mwenyewe nilikuwa nampenda, mimi namkubali na muappreciate kabla sijaanza kuingia rasmi kwa dance. Na namuappreciate hivyo hivyo mpaka leo hii. So nanielewa sijui. Kwa sababu heshima haingiliani na kitu chochote mzee.
Kama mtu alishawahi kuwa role model wako, ulipenda anachokifanya kabla hujafika, mheshimu tu. Kufika wewe hakufanyi wewe kumuona yule akuwa bora, lakini yule ulimuona bora ni bora ni bora tu, au sio bwana? Kwa hiyo msiwe na roho ya kukunja, kwa sababu Mungu ana mtindo wa kukukomoa. Yule unamuona wewe unamdharau na unamkunjia, ndo anamuongezeaga zaidi. Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani yule unayemkunjia, kwani kapewa hii? Afu mwanao, na Mungu anajua kwa sababu hao walikuwa na upendo wote, wanapendana, wanaishi pamoja. Hilo tatizo. Mwenzio atakuzidi tu kwa njia ambazo mwenyewe wewe utashangaa tu. Anaenda tu, au sio? Lakini yote kwa yote tumwamini Mungu sana wanangu. Naambia ukweli kabisa, japokuwa dunia ina mengi sana. Nitakwambia uongo. Twende kapige chale. Sawa, nenda. Sijui twende nini? Sawa, naenda. Sijui kuna nini. Ili upite njia yako sahihi, wewe muamini Mungu, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Haijalishi umekula macheni, umekula si maeleni, si umekuwa msherati, si umekuwa, hapana, wewe mbelieve. Believe kwa sababu nia yako ni nzuri. Labda nia ya kusaidia wanao, kusaidia familia yako, kusaidia nini. Acha mwana, muamini Mungu sana. Ya, muamini sana wanangu. Mimi naambia ni ukweli. Wanangu wanaoishi na mimi wananijua. Nikiwa nikiongea nao kwa mara kwa mara, ambao ndo nalala nao naamka nao. Bwana wewe ukiambiwa hapa Nicholas, labda unizungumzie mimi kwa jinsi ambavyo umeishi na mimi, labda kwenye mambo mengine mengine, sijui nini nini nini, yoyote ambayo unaona wewe angle yoyote, wewe utaniongeleaje mimi? Yaani utaniongelea nini mimi?
Ya maisha bwana. Alafu kuna anko na kuna mama. Anko ni wa kiume, mama ni wa kike. Mama anaweza kumlea mwanaye kwa hali ya kike, lakini anko anabeba majukumu mawili. Kwanza kama mjomba wa kiume, afu cha pili kama mama wa kike.
Kwako unamaanisha mimi na manyonyo mdogo. So hii ndo familia yangu. Naomba waandishi wa habari, nani wale watu wote ambao wanajiuliza, au jamaa anafanikiwaje sijui nini, mnaweza mkaona watu ndo ambao naishi nao muda wote, wananiona naamka nafutoka, kwa sababu mimi sijawahi kutembea peke yangu kabisa. Mimi kwa maisha yangu sitembeage peke yangu, natembea na wanangu popote. Nikikaa nakaa na wanangu, nikiwa nafanya vitu vyangu nashirikisha wanangu, nikiwa nataka kufanya hatua hii nawaambia wanangu, nikiwa nafanya dili hili lazima, yaani nikipata dili hata leo lazima nikirudi nitaita wanangu, oya wanangu, niombeeni Mungu, kuna dili fulani linakuja lina tiki limepigwa simu. Yaani msipate shida ya kujiuliza sio nini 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 nini. Niulizeni hawa, mimi ndo niko nao muda wote. Yaani muda wowote niko nao hao. Au sio bwana? So nimetoa story hii fupi kwa sababu niko na kitu nataka kukifanya. Dogo Noma. Dogo Noma yuko wapi? Njoo, umetia sana. Njoo nikushtaki kwa waandishi wa habari. Njoo mdogo wangu. Huyu anaitwa Dogo Noma, lakini zamani alikuwa anaitwa Dogo Ali. Mbona ukicheka unajificha, unajificha nini? Tulia sasa. Wanangu, sina cha kuongea ila hata wenzie ni mashahidi hao. Nilikuwa nikiishi na madogo wengi sana. Wengine nashukuru Mungu waliteleza, wakajua walipokosea, na kutokana na mimi ambapo nilikuwa naishi nao, ndio nilichokisema, sikutanguliza ubaya kwenye maisha yao, nilitanguliza wema. Na sometime mnapokuwa mnaenda Mnaendelea kukua, kuna majukumu mengine yanaanza kuendelea, watu wanaanza kujitambua, wanaanza kupata fame, wanaanza kuingiza hela. So ile ile hela inaingia kwa wakati ambao una fame, kunakuwa kuna watu wengine wanaongezeka. Je, hao watu wengine wanaongezeka wanakula kupitia nini? So nyinyi kama mnajitambua, mmetoka pamoja, mmeanza kutengeneza mpaka mmekuwa biashara, lazima ili baraka muendelee kuvuka zaidi na nyinyi muweze ile hela yenu iweze kutumika kwa watu wengine ambao wanaanza wako sifuri, si ndio? So mwingine anakuwa anaelewa, mwingine anakuwa haelewi, ndio anaona pale anapigwa. Anko anatupiga hela. Anatupiga hela. Kipindi hicho sasa tayari hakuwa product, hakuwa mtu ambaye anatengeneza hela, ila akatengenezwa kawa anaingiza hela bila kupigwa, bila kudhulumiwa, bila kufichwa njia. Yaani kila kitu kinakuwa open. So wakati wa yeye sasa hela yake kidogo na yeye iweze kusaidia watu wengine ambao wanakuja, kwa sababu tunaishi kwa kujitengeneza wenyewe. Mtu anaona pale hela yake inapigwa. Sasa baraka utaipata vipi?